Maji haya yamepatikana kwenye chanzo hapo. Ni matumaini yangu kwamba mtaendelea kutunza kile chanzo pale ili maji yale yaweze kukusanyika kwa wingi, yatiririke na yalete huduma kwa wananchi. Ndugu zangu, nyinyi ni walinzi wa chanzo, wala sio sisi serikali. Serikali kazi yetu kuyatoa maji, kuyatengenezea mfumo yaje kwa wananchi. Ulinzi wa kile chanzo ni chenu wananchi. Mkiona watu wanakwenda kuharibu chanzo kile, washughulikieni kwa kanuni na sheria mtakazojiwekea chini ya halmashauri yenu. Naona kuna madiwani hapa. Madiwani, lindeni chanzo cha maji au vyanzo vya maji. Tunzeni mazingira, lindeni vyanzo ili maji yaendelee kupatikana. Ombi langu la pili ni kwa watendaji wa taasisi ya maji ya hapa Mbalizi. Niombe sana, kawaida huko nyuma tulikotoka, sasa hivi Aweso amekuwa mkali kidogo. Maji yanaonekana siku ile ambayo rais anafungua. Siku tatu rais akiondoka maji hayaonekani. Niwaombe sana watendaji, serikali imetumia fedha nyingi sana kuleta huduma hii kwa wananchi. Isitokee kwamba maji yanakosekana kwa wananchi, na inapobidi lazima yakosekane, watangazieni na toweni sababu kwa nini siku hiyo maji yamekosekana. Inawezekana kuna matengenezo, inawezekana kumetokea dosari, toweni tangazo watu wajue. Hatuwezi kustahamili, fedha nyingi tumetumia, watu wanakosa huduma, kuna bakia na malalamiko, na malalamiko yanakuja kwa serikali wakati serikali imeshatoa fedha nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wa taasisi hii ya maji, maji yasikosekane. Yupo ataweka jicho la karibu. Kazi yake ni kuzunguka Tanzania nzima kuangalia miradi ya maji, upi unakwenda vizuri, upi una ufisadi, upi huduma inapatikana, upi huduma hakuna na kwa nini. Na anatupa taarifa yeye na watendaji wa wizara, mambo yanakwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana ndugu zangu wa Mbalizi kwa kupata huduma hii ya maji. Mbunge ameleta maombi kadhaa, maombi tunayachukua na yote tutakwenda kuyafanyia kazi jinsi hali ya fedha itakavyoruhusu. Mbunge ulisema mkitaka kusema tafadhali mnasemaje? Palamba.
Twalamba, twalamba, twalamba.
Twalamba. Na mimi niwaombe twalamba sana. Twalamba sana ndugu zangu wa Mbalizi. Tuendeleze uzalishaji katika shughuli zote tunazozifanya. Mapato ya serikali yanatokana na uzalishaji wenu. Kama ni mazao, kama ni shughuli zozote mnazozifanya. Sisi serikali tunakusanya kodi na tozo kutokana na shughuli mnazozifanya. Na ni pesa hiyo tunayoikusanya inarudi tena kwenu, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji, kwenye umeme, kwenye huduma mbalimbali. Kwa niombe sana, chapeni kazi na kazi iendelee.